MWANAMKE_MBAYA_NI_YUPI? Bedui akasema sharru nisa, mwanamke mbaya ni mwenye sifa hizi: man tadhaku bighairi ajab, ukimwona anachekacheka hata bila kuchekeshwa, kila wakati yeye anacheka tu, hata hakuna cha ajabu kilichomchekesha. Sasa hata wanaume wakipita, kishanipenda yule, kumbe yeye anacheka tu. Anasema sharru nisa man tadhaku duna ajab, anacheka cheka tu bila hata ya kitu cha ajabu wala hata kuchekeshwa, anacheka tu. Sababu ya pili akasema wa taqulu alkadhib, mwanamke mwenye kusema uongo. Naenda tarawehe, mume wangu anakuja, akifika kichochoroni anapinda, aingi msikitini, huyo ana mambo yake, uongo. La tatu linalomfanya mwanamke kuwa muovu, man tad'u ala zawjiha, mwanamke mwenye kumwapiza mumewe. Mwana hizaya we, na usipate chochote leo huko utakapokwenda. Maapizo, mwenye kumwombea dua mbaya, labda iwe mimi sio fulani, lakini hichi changu hupati chochote. La nne anasema anfuha ila sama wa istuha fil ma, mwanamke ambaye pua iko mbinguni, kiuno chake kiko chini ya ardhi, kwa maana kwamba mwenye kibri, yani pua ikiwa juu maana yake unajiona sana, unajiona mpaka kwa mumeo. Bali kuna wanawake wengine wanawaona waume zao si chochote si lolote, anaona kama kabahatika vile kumpata yeye, akimtizama we mwenyewe unanionaje bwana, we ungenipata mie, we ndo klasi yangu mimi. Sukhuria baada sukhuria. Sukhuria sio sufuria, ile kumdharau yule mwanamume, anamdharau kweli kweli, kama hana maana. Na hiki ni kitu kikubwa sana kilichoharibu mahusiano ya watu wengi sana, watukufu wa Islamu. Kitu kikubwa sana kinachoharibu. Kuna mtu alimwacha mke mzuri, maana kuna wanawake wengine wazuri, lakini utasikia fulani kamwacha yule, ana wazimu nini yule mwanamke bomba kama yule.